Ni tukio ambalo limewaghadhabisha wakaazi wa Tugen Kaunti ya Uasin Gishu pale mwanamume mwenye umri wa makamo aliposikiwa kumteketeza mamake pamoja na mkewe asubuhi ya kuamkia leo.
Karibu saa minutes to 6 nikasikia watoto wakikimbia kwangu, na nilipofika kwa mlango nikauliza nini mbaya, mbona mnapiga nduru? Watoto wakasema baba anapiga gogo. Ndio nikakimbia kama kwa majirani wamepiga nduru pia, tukakutania kwa mlango hapo. So tulipofika nikapata huyu kijana kwa compound hapo. Kuna jirani pia alitangulia mimi na akamtangulia kumchapa. So aliponiona akawache kijana akatoroka, mimi nikamfuata mpaka kwa nyumba.
Kulingana na wakaazi walioshuhudia tukio hilo, mwanamume huyo anasemekana kumshambulia mkewe pamoja na mamaye saa 12 asubuhi, tukio lililowapelekea wanao kukimbilia kutafuta msaada kwa majirani, ila walipofika kuwanusuru, mwanamume huyo alikuwa amekwisha toweka.
Alipofika kwa nyumba akajifungia ndani na tulianza kufanya search, tukajua ame execute mambo mabaya. So hatukujua, nikaambia vijana tutafute gogo tuangalie penye yako ameumia aje. Na tulipofika kwa nyumba ya gogo tukampata akichomeka, tukamfuruta kando na tukarudi pande hii. Nikaambia vijana tutafute bibi yake sasa, huyo ndiye amekosekana juu tumepata watoto na tumepata mama amemuua na amechoma. Tukafika mahali hapa ndio tukatafuta hii moto sasa, tukapata kama bibi yake amechomeka yote.
Inasemekana mwanamume huyo aliwafungia chumbani wawili hao baada ya kuwateketeza na kisha kutoweka, na kuwabidi majirani kuanza msako mkali wa kumtafuta mwanamume huyo. Hata hivyo, wakaazi wamesema kuwa mwanamume huyo ni mwathiriwa mkubwa wa dawa za kulevya, jambo ambalo huenda lilichangia tukio hilo la kinyama.
Huwa anakaanga saa zingine tunaonanga kama sijui kichwa yake inaruka, hakuangi timamu, lakini kwa sababu nafikiri ni kwa sababu ya madawa ya kulevya yenye alitumia akiwa form 3. Alikuwa anasoma Naivasha Mix. Alafu baadaye tukamtoa huku baada ya kutumia madawa, tukamleta pande hiyo, akaenda shule ingine side ya Sergoit, side ya Iten. Hakumaliza form 4, akakuja nyumbani na akakuja kuendelea na madawa.
Kulingana na kaimu naibu wa chifu eneo la Sergot David Aibei, mwanamume huyo anauguza majeraha na yuko chini ya ulinzi wa polisi baada ya kushambuliwa na wakaazi waliojawa na ghadhabu. Hata hivyo, Aibei sasa ameitaka serikali kuchunguza visa vya dawa za kulevya nchini ambavyo vimechangia pakubwa visa vya uhalifu ambavyo vinazidi kuwaathiri vijana katika jamii na kupelekea baadhi ya watoto kusalia mayatima.
Mama watoto hakuwa na shida na mama yake mzazi, na kama vile tumeambiwa ni maneno ilitokea usiku na asubuhi ndio akakeukia mama yake. So mimi nafikiri tutaomba tu serikali kukiwa na uwezo wafanye juu chini, wafanye kila namna, waangalie hizi maneno ya dawa. Ni ukweli wengi wamekuwa wakisema kuna dawa zimetembea hizi mabangi na nini, na ni very very painful kuona mtoto mdogo kama huyu akifanya kitendo kama hicho.
Wawili hao waliteketea jinsi ya kutotambulika. Nyabero Uvina, Runinga ya Ebru.